Ndugu mtangazaji, mimi naitwa Joseph Ernest, mshabiki wa Simba kutoka Nyamongoro, Mwanza, Ilemela. Yaani mechi ya leo yani rahisi sana kwa Simba. Sioni ajabu leo Mbao kula goli 3 hapa bila.
Kwa nini unaongea kwa kujiamini kiasi hicho?
Tunajiamini kwa kuwa tuna wachezaji bora.
Wewe pengine unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Yaani washabiki wa Simba Tanzania nzima kwa ujumla, kwa Mwanza nzima, naomba waje uwanjani kwa wingi wa kutosha. Wala ni yebo yebo, alafu wamesajili usajili usioeleweka, usajili wa alama ya vidole kama laini za simu. Kwa sababu kama ungesajili usajili mchezaji ambaye anaweka mpira kifuani anaeleweka. Yule mchezaji haeleweki, sijui anaitwa sijui Jembe, sijui Yembe, sijui ndio nani. Wala tuwaelewi, wale sio wachezaji.
Ndugu mtangazaji, kwa majina yangu naitwa Eunice Mashauri tokea tawi la Isamilo Mwanza. Yaani hii mechi ya leo lazima Simba ipate ushindi kuanzia 2 na kuendelea.
Bao ngapi? Kwa nini unaongea kwa kujiamini hivyo baba?
Najiamini kwa sababu hatuwezi kurudia kosa la Mapinduzi. Leo ni lazima tuondoke na ushindi.
Unawaambia nini sasa mashabiki?
Mashabiki na wapenzi, naomba waje kwa wingi kuisapoti timu yetu.
Ni kwa majina naitwa Elias Kiasanta Samuel. Nimekuja kuangalia mchuano mkali sana kati ya Simba na Yanga na Mbao. Ambao mchuano tumekuja kuchukua point tatu muhimu. Tuna uchungu sana. Tumepoteza Mapinduzi tena dabi ya Simba na Yanga tena tukaonekana kama sisi tumefanya vibaya leo. Kwa hiyo Mbao ajipange, ana shughuli pevu sana.
Kwa nini unaongea kwa kujiamini kwamba leo Mbao
Brother, hicho ni kitu ambacho yani mwenyewe unajua, Simba mwenyewe unatujua. Ni kitu ambacho yani tukiingia uwanjani moja kwa moja point tatu zipo. Kwa kwamba sio kitu cha kuniuliza, mwenyewe unajua kitu ambacho kinaendelea kwa sababu sasa hivi.
Unawaambia nini mashabiki wa
Mashabiki waje wajitokeze, wenzetu wapinzani wa Yanga msione aibu. Mje, maana na nyie tatu zile taka tuwalipizie kisasi. Mligonga, sisi tunawagonga. Kwa hiyo tugonga mnaweza kuchukua tatu tukapizia nini? Kisasi. Mje muone wanaume wanachokifanya. Asante, asante. Simba si wanaume.